Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Ya, ameweza pia kuzungumzia issue nzima ya Sara kutimba Bongo na mama yake. Ni kwa issue gani?
Sawa sawa.
Kwa nini amekuja naye?
Sawa.
Yote kayamwaga bila kuogopa mtu.
Sasa hivi yeye ndo kazi yake, ni msemaji wa Sara pia, maana nakaa najua maisha ya watu sana kuliko maelezo. Kwamba ni mwendo sasa hivi wa kutoa siri. Ndio leo ameamua kumzungumzia Sara ise. Ameamua kumzungumzia Sara.
Sana. Sana.
Sara Harmonize.
Sana.
Hatari sana kwa kweli, mambo ni moto.
Amenichekesha sana bwana kwenye content ambayo tumetoka kwa kupatia. Anasema Harmonize alimwambia sijui producer kutoka Ghana kwamba kama unataka kufanya kazi na Country Wizzy, fanya na mimi kwanza.
Kama anataka kufanya, alikuwa anataka kufanya video kali kwa sababu ya swag zake. Aliona mshikaji mjanja mjanja na swag nini. Unajua mshikaji yule kidogo kama vile mbele fulani.
Alafu Country Wizzy anamkubali sana kwa swaga Bongo.
Yeah, ana swag swag yani kama mtu wa mbele fulani hivi yani kama sio wa bongo yani mshikaji. Yani ana swag za watu ambao wako maandishi matatu USA. Yuko fresh sana mshikaji.
Eti maandishi matatu. Okay. So Juma Lokole hapa bwana ameweza kumzungumzia Sara na tukio zima la kuja na mamake Bongo. Wamekuja kwa issue gani? Why amemleta sasa hivi katika kipindi hiki? Juma Lokole anaanza kwa kusema hivi.
Na kuhusiana na masuala ya inasemekana Sara amekuja na mama yake.
Yes, Sara amekuja kufata mali zake.
Sara amekuja Tanzania kufata mali zake ambazo aliziacha kwa Harmonize.
Kufuata mama.
Amejia pesa zake. Sawa? Kwa hiyo manake tutegemee kesi nzito kwa sababu amekuja kujia mali zake.
Sasa mali zipi?
Si ndio yale magari yale, ile Audi ile, labda na vitu vingine hatujui, ile kule baba ana hisa zake mle ndani.
Gari, record label.
Hatujui ni kuna vitu unaweza kukuta kuna vitu vingi sana mpaka na nguo yani anakuja kuchukua, na hizi nguo ni kununulia mimi, tunazigawana. Basi tuzichome au tugawie watu. Huwezi jua ni vitu gani kwa sababu mtu anakuja kutafuta mali zake.
Nani, kuna mtu bwana jana aliniambia hivi, kisheria.
Okay.
Kama mwanamke unataka talaka
Sawa.
na mume wako akakataa kukupa talaka, manake mahakama sasa inaamua mwanamke wewe ndo umpe mwanaume wako talaka.
Talaka.
Ukishampa mwanaume wako talaka, manake yule mwanaume vile vitu ambavyo mnavyo, mwanamke unapewa 30%,
Alafu 70%.
anabaki nao mwanaume. Kama mwanamke ukimkazia mume wako mpaka mume wako akakupa talaka, manake 50-50. Kwa mwanamke, mwanaume akitoa talaka kwa mwanamke 50-50.
50-50.
Mwanamke akisema siwezi kuishi na huyu mwanaume, matendo yake mabovu, mdangaji, big boy.
Hataki kutoa talaka yangu.
Na hataki kunipa talaka yangu, mimi nampa talaka ili niwe huru na maisha yangu.
Mimi nampa talaka.
Unalamba 30.
Wanaume tumesaidiwa sana. Itakuwa ni vizuri sana. Ni kugoma tu. Ni kugoma, mwisho wa siku anakuja
Sasa watu na sababu sijui za msingi eti.
za kufanya za kugoma. Mimi bado nampenda mke wangu, ndio sababu ya msingi. Nataka niishi naye, yeye hataki kuishi na mimi.
Unang'ang'ania hapo hapo eti.
Mimi nampenda sana, alafu anaanza na kulia, mke wangu, alafu anasema bado mwenzako anakupenda. Kama mimi nisaidie nirudie na mke wangu, kumbe wewe mwenyewe hautaki.
Mwanamke sasa siwezi kuishi.
Siwezi. Sasa kama hutaki nini, unampa talaka mimi. Sawa.
Wewe hutaki kusema.
Yaani, yeye ndo atakao atasema nampa talaka.
Ukisema nipe talaka sasa mimi. Sawa, aha.
Jamaa kumbe unataka baki na 70%.
Unataka mabegi wewe.
Kwa hiyo tushakujua. Cha msingi ni kulilia tu, mimi nampenda mke wangu sana, tena kwa dhati, yani unalia na kulia, yani Mungu nisaidie, Mungu nisaidieni mahakama.
Kwa bwana nilielezewa hiyo kitu nikawa nimejua, aha. Kasema kumbe mwanaume na sivyo wanaume ni kugoma tu.
Kwa shida unagoma sasa. Harmonize ameshagoma sasa hivi. Na yeye labda ashaambiwa na mwanasheria wake.
Wakisema mahakama labda mvumiliane sasa, ukirudi nyumbani bado unaendelea kudangati.
Kama kawaida. Unaenda na harakati zako kama kawaida, lakini unaweza kaloga bure, akaamua kuloga mwanamke sio poa, lakini pia.
Hatari sana. Juma Lokole anasemaje?
Mali zake. Kuja Sara amekuja kufata mali zake. Sara yupo hapa kwa ajili ya mali zake na tarehe 11 na nimesikia kesi ndio inaanza kusikilizwa mahakamani Tarehe 11 ambayo ni kesho, sijui kama sijakosea.
Tarehe 11.
Yes, kesho leo hivi nahisi kama sio sasa hivi linaunguruma huko au ni kesho, ni asubuhi limeunguruma. Kwa hiyo ni leo. Kwa hiyo Sara anataka haki yake, na ukizingatia siwezi kuzungumza sana kwa sababu swala limeshafika kiserikali.
Juma Lokole naongea kama yeye ni mtu wa ndani.
Mbea huyo. Kama vile ni mwanafamilia kabisa wa ndani, anasema kwamba kesi imeshaanza kunguruma, kuongelea sana kwa sababu swala liko kiserikali.
Siwezi kuongea sana. Anasema siwezi kuongea sana kwa sababu swala limeshafika mahakamani.
Kwa hiyo amekuja kudai pesa zake.
Kwa sababu amesema na kwa sababu yani kwa nataka kusema kwamba hivi kwa sababu Sara yule jamaa yani mali zake zipo nyingi za kutosha.
Okay, kwa za Sara, kwa yule, kwa mshikaji.
Za Sara.
Kwa hiyo anasema sitaki kulielezea sana kwa sababu lipo kisheria. Acha tuiachie mahakama itaamua inafanyeje, inatoa hukumu gani kwa mshikaji. Lakini kesi ishaanza kunguruma. Okay. Sisi tutaona. Lakini mbona Harmonize hatuoni hata kushtuka kokote kama kesi kweli, au Harmonize naye pia ametuma watu.
Alijeshi. Alijeshi mwanangu, lijeshi inaonekana likomando lile.
Labda ametuma watu wengine ambao ndo wanasumbuka na kesi yake ni nini, mhusika yeye hayupo. Sababu Harmonize tunamwona tu anaendelea kuposti vitu vyake kama kawaida. Au ndio ile mnamuombea njaa mshikaji, lakini ndo kwanza mshikaji anaendelea kuendelea ya kama kawaida.
Maisha yanazidi ndio. Hiyo ipo pia.
Mnahisi tukimwongelea hivi mshikaji labda atayumba nini, atafanya nini, lakini yeye ndo hivyo, hana hizo issue yani hata weweseki kwa chochote.
Atayumba ya. Mungu mwanangu aga anasimama na wale watu ambao wanataka watu waanguke. Eti?
Sasa wanamwombea mtu afeli katika maisha. Mnamwombea labda
Niko na ile adui muombe njaa.
nani? Adui yako muombee maisha mema, maishi siku nyingi ili aweze kuona.
Sikia ile adui muombe njaa iko wapi hiyo?
Yani wahuni tu, washikaji tu ya vijiweni.
Hayo ni wahuni eti maneno ya visasi. Lakini Mungu anasema kwamba adui yako muombe aishi siku nyingi ili aone.
Maisha yaweze kuona baraka ambazo Mwenyezi Mungu atakubariki. Muombee adui yako. Kwa hiyo wakina Harmonize, wakina Juma Lokole wanamwombea, yani wanatamani wamuone Harmonize anaishiwa kila kitu.
Yeah.
Yani wanatamani Harmonize azalilike, aje aonekane hana kitu chochote, hana leko lebo, miziki zake hazitembei, yani yupo yupo tu, yani aanze kuchekwa na watu, ndo wanataka tu itakuwa furaha yao kubwa.
Kama panzi, kama inzi.
Lakini aliyopewa na Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu akuandikia kitu kwamba utakuwa na hiki, kukibadilisha ni kazi sana.
Mtu hadi kazi sana.
Yani kwa msema tu eti mimi au jamaa tunamuombea mpaka hapana. Yani wanasema kwamba if Jesus say yes, hakuna mtu atakayekuja kupindisha ukweli.
Haiwezi. Nobody can say no.
Itabaki kwamba huyu yuko hivi.
Unaonekana wewe timu Harmonize sana kwa sababu unaongea kwa uchungu.
Hapana. Najaribu, unajua sisi binadamu tumeagizwa upendo, tupendane wote.
Au kwamba leo yako kwa Harmonize,
Usionyeshe chuki kesho kwa mtu fulani.
kesho atakuja kwako.
Kwa hiyo tumeagizwa upendo unapopenda, kwa sababu unaambiwa Mungu ni pendo na nimeagizeni mpendane, na hiyo ndio sheria kuu, upendo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unapomchukia mwenzako, kuanza kumwongelea afanikiwe, aanguke, si mauti amkute, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo
Wanasema hata amri kwa Wakristo wanadai kwamba amri zote 10 zimeshikiliwa na amri moja tu.
upendo. Usipokuwa na upendo, maanake hata huwezi kumpenda Mwenyezi Mungu, huwezi kumheshimu mzazi wako, usipokuwa huwezi kufanya hiki na hiki. Kwa zile amri zote zile, heshimu baba na mama, zina ni upendo.
Usiibe, usizini, usifanyeje.
Yaani ukiwa na upendo huwezi kumwibia mwenzako, umeona? Ukiwa na upendo sasa wewe nikimwibia atateseka. Kwa hiyo ndo unasema hapana, mimi siwezi kumwibia. Huwezi kuchonganisha watu, usisengenye, usiongee uongo, usishuhudie uongo. Ukiwa na upendo huwezi kuongea uongo kwa sababu unajua nikishachonganisha hapa watakosana watu.
Unaonekana ni timu Harmonize. Unaongea kwa uchungu sana ndugu yangu. Pole sana lakini.